Kila mtu huwa na malengo na kila mtu katika malengo yake huhitaji kuwa na mafanikio. Wapo wengine katika malengo yao wanahitaji wafanikiwe, wawe na mafanikio ya kibiashara, biashara kubwa, kuwa na nyumba nzuri, magari, pesa, na wengine wapo wanahitaji kuwa ni matajiri wakubwa sana. Ili kuweza kufikia hiyo hatua ya kuweza kuwa tajiri mkubwa, ni lazima uyazingatie mambo ambayo ni muhimu kabisa. Kwanza lazima upambane kwa ajili ya kuepukana na umaskini, kwa sababu umaskini siku zote utafutwa. Tunaweza tukasema kwamba hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa maskini, hayupo, ila umaskini utafutwa na utajiri utafutwa pia. Lakini zipo tabia ambazo zinaweza kusababisha umaskini. Kama utaweza kuepukana na hizo tabia, hautaweza kuwa maskini, ila kama utashindwa kuepukana nazo, ni lazima utakuwa ni maskini. Hivyo tuweze kuzitambua hizo tabia, tukianza na tabia namba 1. Tabia ya kwanza kabisa ni kuangalia TV. Tunapozungumzia kuangalia TV, watu wengi wanapenda kuangalia TV, ama baadhi ya watu huangalia TV kwa muda mrefu, yani muda mwingi wanaotumia kwa ajili ya kuangalia TV, sio kufanya mambo yao mengine ya kibiashara au mambo mengine ya kuweza kuingiza kipato. Muda mwingi unakuta wamekaa kwa ajili ya kuangalia season ama vipindi vingine katika television, lakini kwa wakati huo unajikuta hawafanyi chochote kwa ajili ya kutengeneza kipato kwa ajili ya siku zijazo ama kwa siku waliopo. Kwa hiyo wanatumia muda mwingi na kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kuangalia TV. Namba 2, kuchelewa kuamka. Inasemekana mtu yote anayechelewa kuamka anaweza kusababisha umaskini, anaweza akawa anatafuta umaskini kwa juhudi zake mwenyewe. Kwa sababu ukiingia matajiri wakubwa sana duniani ambao wenyewe mpaka sasa hivi wanawahi sana kuamka, na hao matajiri wamepata utajiri wao kwa kuwahi kuamka kwa ajili ya kuwahi kuelekea kazini ama kwenye shughuli zao za kibiashara. Unapolala muda mrefu ukashindwa kuwahi kuamka mapema, maana yake kwamba ubongo utakuwa umesinzia na hautakuwa na uwezo wa kuweza kufikiria kwa haraka kwamba ni jinsi gani uweze kufanya na uweze kupambana na kitu gani na uweze kuanza na kipi ili uweze kufikia hatua yako kubwa maishani. Kwa hiyo ili uweze kufikia hiyo hatua kubwa maishani na uweze kuwa tajiri, uweze kupambana na kuepukana na umaskini, kwanza kabisa inabidi uwe unawahi kuamka kwa ajili ya kuelekea kazini kwako au katika kibarua chako au katika shughuli yoyote ambayo inaweza kusaidia kupata kipato ama kujiendeleza katika biashara zako zozote zile ambazo inaweza kusaidia kupata kipato au katika shughuli nyingine yoyote ile ya kuweza kusaidia kipato, iwe kwa leo ama kwa siku zijazo. Kwa hiyo inakubidi uwe unawahi kuamka. Namba 3, manunuzi yasiyokuwa na mpangilio. Watu wengi wamekuwa wakifanya manunuzi yasiyokuwa na mpangilio. Maana yake ni kwamba anaamka anaelekea sokoni, ajui ni kitu gani anachoenda kununua. Anachokifanya ni kuchukua fedha yake na kwenda sokoni ama dukani, ila atakachokikuta sokoni ama dukani ndicho anachoweza kununua. Maana yake amefanya manunuzi pasipokuwa na mpangilio. Na unapofanya manunuzi pasipokuwa na mpangilio, unazidi kuharibu fedha yako na hatimaye unazidi kuelekea katika umaskini. Ila kabla hujafanya manunuzi au kwenda dukani, andaa ni mahitaji gani unayoenda kununua, andika kwenye karatasi au kwenye daftari ama kwenye diary yako. Kisha nenda dukani ama sokoni. Kisha fanya manunuzi yako vizuri kwa mpangilio. Utakuwa umeepukana na tatizo hilo la kukaribia umaskini, kuliko kwenda na kununua chochote kile utakachokiona machoni mwako kitakachokuvutia ama kupendezeshea machoni ndicho kanunua. Hapo utakuwa unaingia katika dimbwi kubwa kwa siku zijazo kwa ajili ya kuingia katika hali ya umaskini. Na ndio maana unaona matajiri wengi sana duniani waliotajirika na walio na vipato vikubwa zaidi, wanapoenda kufanya manunuzi yao siku zote huenda wakiwa wamepangilia kwamba ni kitu gani anaenda kununua, ni kwamba ataanza na kipi na kumalizia kipi. Kwa hiyo hata kupitia hao unaweza kujifunza kitu kwamba je, ni kipi nikifanye ili niweze kufikia hatua kubwa sana maishani na niweze kuepukana na umaskini. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hapo ni ufanye manunuzi kwa mpangilio. Acha kufanya manunuzi yasiyokuwa na mpangilio. Toka nyumbani ukiwa unatambua kwamba ni kitu gani unachoenda kununua na ni nini na nini, utaanza na kipi na utamalizia ni kipi. Namba 4, kutoweka akiba. Watu wengi wameshindwa kuweka akiba au wamekuwa hawajiwekei akiba maishani mwao. Unapokuwa unaweka akiba, unakuwa una faida nyingi na unakuwa unaepukana na matumizi mengi yasiyokuwa ya lazima. Kwa sababu unapoweka akiba, kwa mfano, mtu yote anayeweka akiba anapokuja kukumbana na tatizo, kwa mfano labda ni safari ya dharura au kauguliwa au kwa chochote, utumie ile akiba yake kwa ajili ya kutatua tatizo. Kama utakuwa hauweki akiba, maana yake ni kwamba utaingia kwenye mkopo ili uweze kutatua tatizo. Kama utaingia kwenye mkopo ili uweze kuweka tatizo, maana yake baada ya kuelekea kwenye mafanikio utakuwa ukielekea katika hali ya umaskini. Kwa sababu Utachukua ile pesa ya mkopo kwa ajili ya kutatua tatizo ulionazo. Kama ni safari, utachukua ile pesa kwa ajili ya kwenda safari. Kama ni changamoto ya ugonjwa au tatizo lingine, utachukua hiyo pesa kwa ajili ya kutatua hilo changamoto ama tatizo lingine. Baada ya hapo utafanya kazi ya kulipa deni. Sasa baada ya kusogea kwenye hii hali ya mafanikio, wewe utakuwa ukisogea kwenye hali ya umaskini uliozidi kabisa. Namba 5, kuchagua marafiki. Hapa inakubidi uweze kuchagua rafiki. Rafiki ambaye anaweza akawa na malengo makubwa sana maishani. Kwa sababu unapofanya uchaguzi na ukachagua marafiki wasiokuwa na malengo makubwa maishani, maana yake baada ya kupiga hatua 10 kwenda mbele, kazi yako utakuwa unapiga hatua 10 kurudi nyuma. Sasa unaporudi nyuma, maana yake kwamba unarudi kujongea umaskini. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba umaskini unatafutwa na utajiri unatafutwa. Hakuna aliyezaliwa akiwa tajiri wala hakuna aliyezaliwa akiwa maskini. Kupata utajiri ama kupata mafanikio makubwa maishani ni juhudi zako mwenyewe. Unapokuwa na juhudi katika maisha yako ya utafutaji, maana yake kwamba ni lazima utakuwa na mafanikio makubwa maishani mwako. Unapokuwa na juhudi ndogo, ni lazima utakuwa na umaskini wa hali ya juu. Na ndio maana ukiangalia waliofanikiwa sana duniani ni asilimia chache sana, asilimia chache. Na walio na uchumi wa kati duniani na wenyewe pia ni wachache. Na asilimia isiyopungua 80 ni watu wanaohitaji misaada ya nchi zao ama kupewa misaada na watu mbalimbali. Kwa maana hiyo kwamba dimbwi kubwa bado la watu wengi bado ni maskini. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na umaskini wa hali hiyo, maana yake ni kwamba hata katika hii hali inakubidi uweze kuchagua marafiki wa kuweza kushare nao idea mbalimbali ama mawazo mbalimbali na walio na malengo makubwa sana maishani. Hapo ndipo unaweza ukapanua wigo na hatimaye kuweza kuifikia ndoto yako maishani mwako. Epukana na mambo haya ili uweze kufikia hatua kubwa maishani mwako. Wahi kuamka, manunuzi yasiyokuwa na mpangilio, kuangalia TV, kutoweka akiba, kuchagua marafiki. Kama utazingatia hayo mambo, ni hakika utaweza kuishi katika maisha ya hali ya juu zaidi. Ila kama hautayazingatia, manake baada ya kupiga hatua 10 mbele, wewe utapiga hatua 10 kurudi nyuma. Kwa hiyo utakuwa ukielekea kwenye hali ya umaskini zaidi. Nawakumbusha pia kwa wale mnaoungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, usisahau subscribe kisha ruhusu alama ya kengele ili kila utapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi.